Ghasia zilishuhudiwa leo katika bunge la kaunti ya Nyandarua baada ya mamia ya vijana wanaomuunga mkono spika wa bunge la kaunti hiyo anayekumbwa na utata Ndegwa Wahome kuvamia bunge hilo. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi ili kuwatawanya vijana hao. Wahome alirejeshwa madarakani na mahakama kuu baada ya baadhi ya wawakilishi wadi kupitisha hoja ya kumwondoa katika wadhifa huo.
Kulizuka kizaazaa katika bunge la kaunti ya Nyandarua baada ya mamia ya vijana wanaomuunga mkono spika wa bunge la kaunti hiyo anayekabiliwa na utata Ndegwa Wahome kuvamia bunge hilo ili kutoa usukani. Vijana hao waliobeba mabango na kuimba nyimbo za kumkashifu gavana Francis Kimemia walikabiliana na maafisa wa polisi wakati wa asubuhi. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi na kufyatua risasi hewani ili kutawanya vijana hao waliozua rabsha. Mwakilishi wa wadi ya Gatimu Kieru Wamboi, ambaye alikuwa miongoni mwa wale waliozuiwa kuingia katika makao ya bunge hilo, alisema alitaka kuwasilisha hoja ya kumwondoa gavana Kimemia.
Lazima tuingie katika bunge la Nyandarua liwe liwalo, kwa sababu mimi watu wa Gatimu walinichagua ndio nikuwe ninawasimamia katika bunge ya Nyandarua. Leo katika bunge ya Nyandarua tunataka kuingia ndio tufanye kazi ya kusimamia wale ambao walituchagua.
There are at least 4 contempt applications where the court orders have been disregarded, and we are going to ensure that the requisite sanctions are issued and that those who are contravening the court orders are punished.
Kwingineko, mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Wakikuyu Wachira Kiago na mwenzake wa Kiama Kia Ma Ndugu Gaithoma wamekashifu kutawazwa kwa spika wa bunge la taifa Justin Muturi siku ya Jumamosi. Kulingana na wazee hao, hafla hiyo ilikuwa ya kisiasa na haikufaa kuandaliwa katika madhahabu hayo.
We were never involved, we were never consulted on that issue. We reached out to Honorable Justin Muturi. Actually, we assigned Kigoshi that work with Dr. Mugo, even Dr. Wachira, Chairman Kikuyu Council. We reached out to him to give him the wisdom on what goes on in Mukuru wa Nyagathanga Shrine, but he ignored. This is why we are here to tell him that he never involved the real elders that are mandated to read the cultural activities.
Wakati huo gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua amesifu ufanisi mkubwa wa maendeleo ambao umefikiwa kupitia mfumo wa ugatuzi hapa nchini. Mutua ambaye alikuwa akitoa hotuba kuhusu hali ya kaunti hiyo kwenye bunge la kaunti ya Machakos alisema kaunti yake imeimarisha utoaji huduma mashinani kupitia kuboresha miundo msingi na huduma.
In order to ensure health services are close to our people, we have opened 38 new dispensaries, 13 new health centers, and 15 community hospitals, each with maternity, mini theater, and x-ray services across the county. We have also upgraded to have a level 4 hospital in each of our 9 sub-counties, moving from the initial 3 that we found in 2013.
Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.